E bana, weekend hii imekuwa ina matukio mengi sana, achilia mbali kelele ambazo zilikuwepo siku ya Ijumaa mara baada ya Young Africans kufungwa na Tabora United. Tulipiga story na Seifu tukiwa Buguruni kwa Kapelo kuzungumza yale yaliyofuatia baada ya zile dakika 90. Lakini siku iliyofuata Ahmed Ali, kijiwe kilichokuwa kikiunguruma kwa jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, ilikuwa ni stesheni katamba sana kwa kuzitazama goli tatu. Lakini siku ya jana kwenye mitandao na vijiwe mbalimbali vya kijamii huko alikuwa akionekana Haji Sunday Manara, lakini taarifa baadaye majira ya saa 2 usiku ikatoka kuwa Young Africans wametoka kutoka Azam Complex na hivi sasa uwanja wao nyumbani itakuwa ni manispaa ya Kinondoni, wenyewe wanapenda kuita KMC, nyumbani kwa Simba Sports. Kakaribishwa mgeni mwingine. Ahmed anasema tatizo si uwanja, shida ni umri. Ule uwanja wa KMC au renew umri wa wachezaji wa Young Africans. Saifu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Heri mwalimu wangu.
Bana, namshukuru Mungu kumekucha.
Naam.
Siku nyingine tena. Na nimesikia hapo unazungumzia Manara na matukio yake. Sababu tumekuja tutazungumza huko. Mimi kwanza nikwambie Jafet.
Naam.
Wakati nimepata taarifa kuwa Manara anahojiwa, nadhani na miradi yayo, mimi nimemfuatilia humo. Na mimi nikaenda kumsikiliza. Nikajua pengine liko jambo naye amelitazama la kimichezo. Pia nifuatilie. Jafeti, msingi mkubwa wa mwanadamu ni akili. Akili inafanya vitu vingi sana. Ndio maana mimi nikitaka kulala, kwa sababu najua usingizi ni karibu ya kifo, huwa natoa shahada, alafu kisha maneno haya namalizia, ndo naingia usingizini. Namwambia Mungu, Rabbi zidni ilman waruzukuni fahama. Mambo haya Mungu anizidishie katika elimu na anijuze vitu.
mawili.
Umenielewa? Sasa katika haya matukio yote tuanze na mwamba jana huyu Haji Sunday Manara. Mimi nilicho improve kwa Manara jana, yani Manara ni chawa aliyokomaa kwa sasa kuliko hawa machawa wengine ambao tunawajua Mwijaku na mwenzie yule Baba Levo. Yani Manara ni chawa mkakamavu.
Kwa nini? Kwa nini unamuona kama chawa mkakamavu?
Ndio. Kwanza mimi wanamuogopa mwanadamu anayesema mimi. Jana wakati anahojiwa, kila ikifikia jambo ambalo linataka kukompea na watu wengine, yani ni nani aliwahi kusemea Simba na wewe unasemaje? Yeye anasema mimi nimemaliza. Mimi nifanye hivi, yani level niliofikia nifanye hivi. Mimi naamini shekhe mzuri, mchungaji mzuri husifiwa na waumini, sio kujipa sifa. Jambo la kwanza. Yeye nimemsikiliza katika mambo yote aliyohojiwa, angalau kuna jambo aseme kama mwanadamu nilikosea. Alipogusiwa juu ya Gamondi, Gamondi ndo alikuwa mbaya, Gamondi ananifatafata, mimi nimeamua kumnunia. Alipogusiwa juu ya Eri Saidi, Eri Saidi amekuwa mtu hafai, sijagombana naye, lakini huyu mtu aliniambia hivi, karudi, mimi siwezi kwenda kumbembeleza. Yeye hana ugomvi na mtu yoyote, lakini ukimsikiliza maelezo ya baadaye, hawa watu hawamfai kwake. Kitu kibaya katika ulimwengu, Manara, uliwahi kukosea lini? Kaa katika vyombo vya habari, sema na mimi kama mwanadamu katika hili nilifanyaje?
Nilikosea.
Hilo moja. Lakini mimi nitafute timu gani ya kuzungumza? Yaani mimi kwa sasa nianze kuzungumzia timu? Hadhi yangu mimi ilipofika, mimi nalipwa kuliko watu wote wanaolipwa Yanga. Wewe unatudanganya brother, acha uongo. Yaani wewe umemfanyia nini Ghalib? Ili Ghalib akulipe wewe zaidi ya anavyomlipa engineer. Wewe umemfanyia nini?
Yani, Kwamba la ziada
Yani brother, aache uongo, alafu Watanzania wanamtazama. Mimi jana nilidhani Haji Sunday Manara anakuja kueleza mpira. Haji Sunday Manara ni Yanga. Inafahamika muda na umekiri mwenyewe Simba ulikuwa ukifanya kazi. Haji Sunday Manara, Yanga imefanya vibaya, chukua mikrofoni. Kama unakiri kuna Watanzania wanakuamini nyuma, kamata maiki yako kuonyesha Watanzania hicho wanachokuamini. Jana amekwenda, alichokifanya kikubwa nilichoona ni kutangaza maji ya GSM. Nimeona akiwa anakunywa wakati ana kiu. Sisi tumesoma somo la kimazingira, umenielewa eh? Alitumia muda mwingi kutangaza maji ya GSM, hiyo moja. Pili, alitumia uchawa wake. Manara, unasema hakuna mtu alowahi kukusaidia kuliko Gharibu, na Gharibu ni mtu mwema sana. Lakini Manara ulituambia hakuna mtu alokusaidia kuliko Muhammad, na Muhammad ni mtu mwema sana. Ni kauli ipi sahihi na thabiti kwako? Si yapasa kuichukua. Kwa hiyo tukianza kwa Haji Sunday Manara, mimi nimwambie kama kaka yangu, ni mshauri aache kuishi kwa chuki. Manara ni mtu anaishi katika chuki.
Tena hususan anapoguswa na watu ambao anaamini wamemzidi level, anakwenda katika vyombo vya habari kunajisi watu wale kama watu wa kawaida. Alafu unapata faida gani ukiwa unaanza kuongopea Watanzania? Manara, una jipya utakalokuja nalo katika mtandao wa kijamii watu wakakusikiliza? Umetusi matusi Simba ambayo umeitusi Yanga hivyo hivyo. Yaani ulichofanya ni wewe mtu mmoja umejigeuza kuwa wawili. Maana yake kama kuna mtu mgeni Tanzania akifika anajua Manara wako wawili. Yaani kuna mmoja akaamua kunyamaza na kuna mmoja anaendelea kufanya kazi Yanga, ilhali Manara ni wewe mmoja huyo huyo. Kwa hiyo kwa Haji Sunday Manara jana nimeona amekomaa zaidi kwa kiuchawa. Yaani katika machawa Tanzania wakitajwa wawili yeye wakamuacha, aisee watakuwa hawatendi haki. Naye ameamua kuwa chawa mzuri. Na jana Ghalib kama alikuwa anampunja amtengenezee mazingira ya kumpa kweli, isipokuwa naamini hawezi kupewa kuliko watu wote, kwa sababu kauli yake anasema mimi nalipwa kuliko watu wote hapa Yanga. Umenielewa?
Swali la msingi, Seifu, kama yeye ndo anayepokea kiasi kikubwa cha mshahara kulikoni wote, yani kuliko hata yule rais wa klabu ambaye yeye alizungumza hana mshahara ndani ya klabu ya Young Africans, kulikuwa kuna haja gani kutoka kuyazungumza yale ambayo yanaendelea baina yao?
Kwanza kuna siku sijui nilikwambia wewe, sijui kwa naongea na watu wengine, hii chukua na usiache hivi hivi. Sifa ya mwanadamu huongelea vitu ambavyo hana, ndio sifa kuu ya mwanadamu. Ukimiliki simu ya tachi hizi ambazo wanasema sijui macho matatu, iPhone, Apple sijui 15 Pro sijui Max nini, ukiwa nayo huwezi ukamwambia mtu unajua mimi nina simu Max Pro sijui, huwezi kusema.
Huwezi,
Lakini kwa sababu mwanadamu kanuni hupenda kusema vitu ambavyo hana. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya Manara jana, kwa sababu alifanya uchawa mkubwa katika televisheni na akajua Ghalibu ananitazama, anamshawishi Ghalibu kumuongezea. Yaani kuna mguu alikaa, sisi tunafahamu. Sasa Ghalibu huyu mtu ameamua kujitangazia anacho, hata usimwache hivi hivi, muongezee kwa sababu ametuongopea. Na niseme jamaa, katika watu waongo naye anashika orodha. Inawezekana kutoka ibilisi wa pili Manara aache uongo. Ah, tudanganya mimi mpaka naumia. Mimi nisingesema haya ni yani, brother muongo, asifanye hivi sio vizuri. Yaani anamtaka na ujue engineer ni msomi. Pamoja na tatizo lake na mambo yake Yanga, engineer ni msomi kuliko yeye. Yaani anamtaka engineer leo asimame ataje mishahara. Na mimi najua kweli engineer ana matatizo, kuna vitu havijui, lakini katika hili hawezi kusimama. Hata kwenye hili mimi niseme yake Manara aache uongo. Afu cha pili, asiwaambie waandishi wa habari mashuhuri kama miradi hayo, mtu ambaye ana fans kibao unaanza kumdanganya eti wewe hakuna klabu kwa sasa inaweza kukupa kuwa mzungumzaji. Ukweli kuwa hakuna klabu inakutaka kwa sababu wewe ni mnafiki. Short and clear iko hivyo. Hakuna klabu inamhitaji Manara kwa sababu ni mnafiki, ndio mlango aliokalia na amebadilisha. Nimeendelea kusema mwanadamu mwenye msimamo ni yule ambaye anashikilia anachokiamini kwa muda wote. Kama ulikuwa ni Yanga kweli kwa kipindi chote, ungeshikilia kuamini Yanga. Badala yake umenajisi maneno. Ukimchukua Manara wa Simba ana rekodi ambazo Simba Afrika hakuna, ukamchukua Manara wa Yanga, Yanga ina rekodi Afrika hakuna. Tuulizane maswali, Manara sahihi ni nani katika hawa? Ni Manara kazi? Hakuna Manara kazi brother. Sifa kuu kwanza, unachokisema uwe unakitambua. Na nikukumbushe kuonyesha huyu bwana, baadhi ya watu mashuhuri pia hataki wamuoji, anatafuta watu wanaomuhofu.
Tuendelee, tuendelee.
Aliwahi kwenda EFM, tafuta hiyo clip. Wakati anakwenda EFM anajisifia sana klabu ya Yanga. Wakati huo amekuja mara kadhaa EFM kusifia Simba. Kuna mtu anaitwa Ibrahimu Maestro bwana, fundi. Maestro mtu makini, kuitwa maestro sio bahati mbaya. Akamuuliza swali, umekuja na rekodi ya kutuambia Yanga ina vikombe vingi kuliko Simba. Lakini ulikuja na rekodi ya kutuambia Simba ina vikombe vingi kuliko Yanga. Aliyekuja ni Manara. Nikuona leo Manara na aliyekuja Manara. Swali langu, ya Simba tufute, ulitudanganya? Unajua, akaambiwa asema ulitudanganya, akajibu ndio. Maestro akaacha maiki akaondoka. Maana yake na leo umekuja kufanyaje?
Kutudanganya.
Acha Manara, acha uongo bwana, yani uongo mpaka sisi tukwambie wewe muongo.
Kwa kauli ambazo amezizungumza Seifu, ni dhahiri kwamba yupo nje ya Young Africans.
Hiyo moja, yuko nje ya Young Africans. Pili, anaonekana ana mashaka makubwa, umenielewa? Na alizoea kupata shortcut katika hivi vilabu, sasa hazipo zile shortcut. Anatafuta maiki, anatafuta umaarufu ambao automatically umekufa. Mungu humpa mtu nafasi kulingana na wakati. Mungu alimpa nafasi kwa wakati huo afanye. Amejinajisi mwenyewe. Kuna vipindi sisi tuliwahi kufanya, tulisema ukiwa unafanya vitu vya ovyo vina mwisho wa kuishi. Ukifanya vitu ambavyo viko cream, Mungu anavipa maisha marefu. Mungu humpenda mtu mwenye msimamo, hata kama ulipo kumetetereka, baki na msimamo wako.
Mimi siwezi kuthubutu hata siku moja kusimama eti nikaanza kufikiri kuzungumzia Yanga. Nani alinishawishi leo nizungumzie Simba? Mimi nitazungumzia Simba, sehemu ya mpira nitaupa adabu mpira, sehemu ambayo ina tatizo nitasema. Kwa hiyo kwa Haji Sunday ulioanza naye, mimi nimeona ameimprove, ni chawa mkubwa sana kwa sasa. Inawezekana hata Mwijaku, yule Doto Magari pamoja na yule wa Baba Levo, hakuna mtu anamsifia. Na brother kuonyesha kuwa yeye ni chawa mkubwa, utulivu aliofanya wakati anamsifia Ghalib, kama vile ameambiwa soma Qur'ani, mimi Muislamu, yaani ametulia. Wewe unajua ukiwa chawa mkubwa upapariki katika kuelezea uchawa. Hilo ameimprove. Umeelewa bwana? Na ni msifu kakaangu, na Mungu amjalie kwenye uchawa aende mbele, ila uongo hatutaki, aache kutudanganya.
Kipi ambacho kimemfanya Haji awe nje ya mpira, nje ya Young Africans? Kama ambavyo amesema mara kadhaa, hawezi akastaafu mpira kwa sababu mpira ni maisha yake, lakini kiuhalisia tunavyoona Haji yupo nje ya mpira. Sijui kwako utakuwa unalitazamaje, nitatamani kulisikia hilo pia. Lakini vipi katika upande ambao anauzungumza kwa hali ambayo ilivyo hivi sasa, timu haijapata matokeo, unakwenda kuambia watu kwamba wewe hauwasiliani na Engineer Hersi, wakati huo kuna fan base ya watu wa Young Africans ambao wanakukubali wewe Haji Sunday Manara. Hauhisi kama kuna migongano ambayo inaingia katikati hivi sasa ukihusianisha na story ambayo umesema hapa ya Miguel Gamondi akizungumza kwamba Miguel anaona Haji Manara akishinikiza yeye aondoke ndani ya club?
Kwanza nikwambie sifa kuu ya Haji, na ndo ambayo nadhani Yanga waliona, Haji ni mgombanishi. Umeelewa? Haji ni mgombanishi, Yanga wamestuka na wakajua huyu anakuja kutuitilafu. Na angalia alivyokuwa mtu wa ajabu kweli kweli. Ungeyasema haya wakati Yanga ana matokeo, mimi siwezi kumvumilia japokuwa amewagusa Yanga. Sema wakati Yanga ana matokeo, unaenda kukurupuka unasema haya wakati Yanga matokeo hana. Sawa, Simba hatujawahi kukufikiri tena Haji, kwa sababu tunakujua ni mnafiki mkubwa. Kila siku unabadili maneno. Mwanzo unaondoka unatuambia uligombana na Babra, baadaye unatuambia wewe nani huyu try again. Wewe mbona huna misimamo? Hicho ndo kilimuondoa katika tasnia na muda. Yanga pia walishaona huyu ana matatizo, kwa sababu huyu ni mgombanishi. Haji jana katika maelezo yake anasema yeye akipewa brandi kutetea huwa anatetea bila kuangalia mbele. Anadai TFF iliwahi kumtoa mwanga. Brother, Yanga hii ina watu vichaa we mara tatu. Wewe ndo ukutumwa umtukane rais. Hivi ni kweli mimi nisimame kumtukana Samia kwa niaba ya chama cha wananchi CUF afu niseme CUF wamenituma? Huu utakuwa ni upuuzi wangu binafsi. Umenielewa? Yeye alikuja kunajisi mpira. Sijapata kuona duniani mtu mmoja anakurupuka from Norway anaenda kumtusi rais wa chama cha soka. Brother, unapozungumza mpira ukamtaja Karia, unataja sheria hizo 17 kimsingi kwa sasa anazo yeye hapa na anatakiwa kuzisimamia, na FIFA wanamtambua yeye. FIFA wakija hawajawahi kumtambua rais wala waziri wala baraza la michezo, huwa wanamjua yeye ndio mtu wao. Wewe ulikwenda kumnajisi, kumtusi, hilo jambo moja. Lakini mechi yenyewe husika ilisababisha kuna mtu akashambuliwa nje. Kwa maelezo, mkimuona mtu ana jezi ya Coast, huyo sio Coast, atakuwa ni Simba. Haji katika mpira, Haji ni mtu ametengeneza chuki katika mpira, sio upendo. Simba na Yanga tumechukiana kwa sababu yake. Acha tu tumwambie ukweli, hutakiwi katika mpira. Umaarufu ambao Haji umeupata kwa muda mrefu kutoka katika mpira utumie kuendesha maisha mengine. Kwa sasa usiseme eti vilabu vinakutaka alafu wewe uhitaji kwenda, hakuna klabu chochote kinakutaka. Na Haji, unajua kwenda kuzungumzia Dodoma Jiji umefeli, kwenda kuzungumzia Njombe Mji umefeli, ili uzungumze Tanzania ni Simba na Yanga. Na Yanga hawajawahi kukuamini kukupa kwa mzungumzaji, hawajawahi. Mwaka gani Yanga wakati umekuja mzungumzaji Bumbuli, maana yake na
Bumbuli, Alikuwa afisa habari wakamweka kama msemaji.
Ndio huyu wewe ulipewa kama afisa mhamasishaji kipindi chote, maana yake hata Yanga hawakuwahi kukuamini. Sasa kwa sababu huwezi kurudi Simba, Yanga hawakutaki, umebaki kati kwa kati, na ndio maana unawatangazia watu mimi ni Yanga, Yanga ya kina Manara hivi, Yanga ya kina Manara, au wenye viti waliopita nyuma huko kina nani sijui wanawaita, wanawakumbuka wazee nyuma huko, kumepita watu kweli kweli. Yanga kina Manara wamefanya nini kikubwa cha kusema useme Yanga ya kina Manara? Kwa mimi kwa kaka yangu mimi ni msii, aache kuwavuruga Yanga. Unajua mimi nilisema juzi, Yanga iko hoi, asifanye kuendelea kuwa hoi, mimi nitaendelea kuumia. Mimi nataka Yanga iwe na nafuu, yani wajione kama nao wako katika mbio za ubingwa, wakati mimi naendelea kuchukua ubingwa. Alau italeta hamasa, itawafanya wachezaji wangu kufanya vizuri. Aache fitina za kishamba. Unakurupuka saa hizi Yanga wako hoi, unaenda kuwatengenezea migogoro Yanga. Mambo gani hayo?
Kuna ndoto pale alizungumza, anatamani na ndani ya miaka 2 pengine labda akanunua timu kutoka ligi kuu ama akapandisha timu kutoka Champions League.
Naye akawa ni miongoni mwa wamiliki, na kitu ambacho ameweza kukibaini ni namna ya uendeshaji wa hivi vilabu. Pengine labda kuna somo amelipata na akimiliki, tutarajie kuona mengine makubwa. Hili unalitazama vipi Haji Sunday kumiliki timu ya mpira ligi kuu soka Tanzania bara?
Kwanza sifa ya mtu ambaye anageuka geuka maneno yake huwa hayasikilizwi. Haji Sunday ni mtu ana kawaida anasema afu anageuka. Sasa ukifata maneno yake unafeli wewe uliochukua. Na alishawahi kusema maneno mengi na akafanyaje? Akayageuka. Mimi nilikuja kutoa angalizo. Yaani muda ninaotumia natoa angalizo, brothers, tudanganye tu. Umenielewa? Na hii kurudia baadhi ya matukio yake ni kuonyesha kwamba huyu jamaa kwa nini anaamua kuwa muongo. Alafu mimi alichonikera anamu, yaani Millard Ayo brother. Wewe si unafahamu huko katika hizi media muda ana heshima yake Millard Ayo.
Sahihi.
Basi wadanganye hao wadogo wadogo, umekaa na Millard Ayo unamuongopea. Umenielewa? Alafu unamuonyesha na umeimprove kiasi gani katika uchawa. Hilo ndo alolifanya kubwa. Kwa hiyo unaponambia ameahidi kwenda katika vilabu, kwanza mimi nasema Manara sio mtu wa mpira. Kuzaliwa katika familia ya watu wa mpira haimaanishi wewe ni mtu wa mpira. Sio kweli. Manara katika kitu Mungu alichomjalia ni kusema maneno yake na akayanajisi. Sasa haya pia yananajisiwa kwa ubaya, kwa sababu hata watu ambao waliripoti vitabu vya Mungu katika ubaya ni wataalamu kweli na wanasema vizuri. Mungu aliwashutumu kupitia Biblia na vitabu vingine. Cha maeneo kadhaa Yesu aliwalaumu wakuu wa makuhani na Mafarisayo, alilaumu waandishi. Wale waandishi ni wasomi, ni wafasaha wa maneno, lakini wanayatumia vibaya. Miongoni mwa watu wanatumia vibaya ni Manara. Wewe hebu nisaidie, katika maisha yako yote, hivi Manara peke yake ndo anakorofishwa na watu? Ni kweli? Jana katuonyesha udhaifu wa Gamondi, anasema Gamondi eti anamwambia yeye kwamba Haji, uliwahi kuniposti mimi niondolewe hapa. Ndio. Ametuambia GSM yeye amemnunia, na Gamondi walikaribia kupanda lifti moja, alafu katika lifti akamchunia kwa sababu yeye ukimzungumza vibaya. Lakini huku Babra ndo mbaya, huku nani huyu Try Again ndo mbaya, huku rais ndo mbaya. Wewe mtu mmoja, watu wote hawa wawe wanakushutumu wewe, ni kweli? Acha kusingizia watu na kuwanajisi watu kwa vyombo vya habari.
Kwamba anapenda kutukuzwa sana
na kila anachoambiwa anasema mimi unajua level niliyofika. Manara umefika level gani bwana? Mbona unakuwa muongo? Level gani uliofika wewe? Umepita watu hawakupita. Wewe ndo msemaji pekee wa Simba. Wewe ndo ulipata mafanikio pekee na Simba. Wewe si baada ya sisi Simba kuwa tunafanya vibaya ulikuwa unabeba TV kumfuata Malinzi au Manara wewe. Tena TV ya Chogo huwezi hata kuenda wakati mgumu. Brother, tuache hivi vitu bwana, aache kutudanganya. Huo ndo tunachokisema. Si tunayo maarifa kama yeye, si watoto wa mjini kama yeye. Yani kuna vitu hatudanganywi kama yeye, tunajua kuzungumza. Anapokaa asinajisi vilabu vingine. Ameinajisi Simba kwa sasa. Alright, uko Yanga, uko sahihi, njoo shambulia Simba, si bado ipo? Leo umetoka unawashambulia Yanga, maskini ya Mungu ambao wamepata matokeo mabaya, unaenda kuwatilia ugumu na watu wao. Unataka watu wanaokuamini wamuone engineer hafai.
Anachotakiwa kukubaliana nacho ni kwamba mpira haumuhitaji,
Yeye ameshamaliza alichofanya, na waliombeba ndo hawataki. Akumaliza kwa utashi na akili yake. Kuna watu walikuja kama maneno yako alikuwa anakuza mpira. Jerry Muro alipokuwa anatutukana maneno yako alisaidia nini? Akaja Mohamed kuyatunza maneno yako yawe salama, umenielewa? Akasajili, akaleta wachezaji, tukawa tunapata ubingwa, ukapata kusema. Leo hii umekuja huku kuna Ghalibu anatumia gharama, na kuna huyo ambaye leo unamuona hana maana, si ndio anasajili wachezaji? Manara aache uongo bwana. Mimi jana kanichefua sana. Ni kwanza nimejuta nimemfuatilia nini na haribu bando yangu bure bwana. 500 yangu ina thamani bwana.